Basi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Elias Jacob. Nafikiri mimi ni mwenyeji, tuko Mlima C tunamtumikia Mungu hapo. Lakini Mungu ametupa nafasi, kibali cha wiki hili kuwepa Mwangaza, kuhakikisha kwamba watu wa Mwangaza, watu wa kisasa wanasikia habari njema za ufalme wa mbinguni. Ni wiki la kupokea mambo makuu, mambo ya kutisha, maana Mungu yu hai, ni yeye yule jana na leo hata milele, yu hai siku zote. Kamata Biblia yako sasa, kitabu cha Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari ule wa 6. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 kuanzia pale. Tarajia kupokea mambo makubwa. Biblia inasema walipokwisha pita katikati ya kisiwa chote, wakafika Pafo. Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akitaka kusikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri yake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akisema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana uko juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiu ikamwangukia, na giza. Akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona aliyotendeka, akaamini, akayastajabia mafundisho ya Bwana. Hebu niombe. Baba yetu, asante. Ni saa nyingine tena njema ya baraka iliyopata nafasi machoni pako. Umetupa neema hii na kibali hiki kuwepo Mwangaza katika mji huu wa kisasa. Baba, nalika mkono wako ulio hodari ukaende pamoja nasi wiki hili, likawa wiki la baraka lenye utukufu mkuu. Uko penye pande zote, uko penye mashariki, uko penye kona zote, ukajitukuze na kutenda makuu. Mji nimeteka kwa utukufu wako. Kila mamlaka za kishetani wa kuagiza wa kuwa kuzimu popote waliko, nimewateketeza kwa moto. Hawana fungu wala sehemu katika mji wetu. Bwana, watu wako tumetoka pande zote, tunatamani kupokea kutoka kwako. Roho wa Bwana ukatembea jioni leo, kila mwenye hitaji, mgonjwa, mdhaifu, Bwana ukakutana naye, usimwache kuondoka kama alivyokuja. Ni saa ya wokovu na uponyaji wako. Tuliza na kuondoa kila vilio na tabu zote, ukajitukuze mwenyewe, tukazione baraka zikimiminika kama mvua, maana utukufu ni wa kwako. Katika jina la Yesu aliye Bwana tunaomba na kushukuru. Wote tupige kelele, sema amen iliyo hai tena. Niombe fundi mitambo niongezee sauti kidogo ili nisaidie kuhema sawa sawa. Sema amen iliyo hai. Hizi ni habari njema za mwanaume mmoja anaitwa Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Walifikiri kwamba wameweza, walipomweka kaburini, walipoweka na jiwe kubwa, wakasema tumeweza, wakasema tumemaliza.
Lakini sio kwamba wao walijua ni binadamu wa kawaida, lakini Yesu sio binadamu wa kawaida. Akiwa ndani yako, akiwa pamoja na wewe, hata kama watakuweka papaya, lakini liko tumaini la kutoka tena, liko tumaini la kufufuka tena. Kama alivyokufa akafufuka, hata wewe utafufuka tena. Mambo yako yatafufuka tena, mambo yako yatainuka tena, hautabaki kama ulivyo. Maana tunaye jembe kama jemadari wa vita anayepigana usiku na mchana, yuko katika viwanja hivi, yuko kwenye mji huu tayari kutembea na kutenda miujiza. Ni wiki la kutendewa miujiza wako. Hata kama ilikuwa yamekufa, yanakwenda kufufuka. Hata kama yamelala, yatakwenda kuamka, kwa sababu tunayemhubiri yeye aliamka kutoka mautini. Yu hai Jehova Amusaka. Ukimkubali na kumwamini, utayaona matendo makuu. Halo, Biblia inasema Yesu alipokuwa anazunguka anahubiri habari njema, wengi waliona matendo yake, akawaachia wanafunzi Paulo na Sila wakiwa wanahubiri katika mji huo. Wakafika sehemu moja inaitwa Pafo. Walipofika kwenye mji huo, injili inahubiriwa, na kabla ya injili kufika, unajua kuna shida sehemu yeyote ambayo hakuna injili. Yako maonevu hapo, ziko tabu za kila namna, yako mateso ya kila namna kama injili haipo. Injili ni jambo la neema sana, injili ni jambo la baraka sana. Hata kama watu wanapinga, si kwa sababu wanajua, maana injili ndio usalama wako, injili ndio wokovu wako, injili ndio baraka yako. Binadamu chini ya jua tumepewa kitu kinaitwa injili. Kwa injili tunatembea, kwa injili tunalala salama, kwa injili tunatembea salama, kwa injili tunakuwa salama. Usalama ulioko duniani, usalama ulioko Tanzania ni kwa sababu ya injili. Na injili hii imembeba Yesu mwenyewe, haina mafuta ndani yake, haina chumvi ndani yake, imembeba Yesu kama alivyo, imemleta kwako kama alivyo. Ukimpokea huyo, ukimpata huyo, uko salama. Sikiliza, wakati Paulo wanaohubiri wakafika kwenye mji huo, walipofika, kumbe palikuwepo na mtu mmoja mchawi, tena mganga wa kienyeji. Alafu Biblia inasema pamoja na uchawi alikuwa ni nabii, akakutana mtu anaitwa ni nabii, lakini nabii wa uongo, nabii mchawi, nabii ni nabii lakini ni mchawi. Si kila nabii ni nabii wa Bwana. Hapana. Wengine wanatumia nguvu za shetani, wengine wanatumia nguvu za giza. Wakakutana na nabii huu. Nabii maana yake muonaji wa mambo ya rohoni, ni muonaji wa mambo ya rohoni. Kuna muonaji wa mambo ya rohoni upande wa Mungu, na uonaji wa mambo ya rohoni upande wa shetani. Sasa inategemea manabii wa leo, unabii wanaoleta kwako, je, umetoka kwa Mungu au ni wako mwenyewe? Si kila nabii ni nabii atokaye kwa Bwana. Wengine ni wa shetani, wengine ni waganga wa kienyeji, wengine ni washirikina. Na kuletea nabii aitwaye Kristo Mwokozi, aliyejaa uwezo wa kubadilisha mtu, aliyejaa uwezo wa kuponya binadamu. Nabii mkuu na nabii wa kweli ni Yesu, ni Yesu peke yake. Sasa huyu nabii ambaye ni mganga wa kienyeji aliwashangaza watu kwa unabii wake. Siku moja niko pale nyumbani kwangu nasikiliza redio Uzima, nafikiria siku ilikuwa redio gani mimi sikumbuki, lakini redio. Nikasikia mtu mmoja anasema, mtu mmoja Alihubiri, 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 watu akawa wanatoa comment au wanatoa matatizo. Kuna dada moja akasema, mimi naitwa Mariamu, sijui yuko wapi. Nina shida, silikuwa naumwa tumbo si nini. Ghafla nabii akamwambia, sawa, ni sawa, ulishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Nabii, ulipewa herizi nyeusi ina kitambaa cheupe? Kweli. Babu yako alishakuwahi kuwa mchawi? Inasikikana. Hapo ulipo kitanda ulicholalia kina shuka nyeupe. Kweli nabii. Mpendwa, kwa habari ya mambo ya rohoni hapa duniani, shetani anajua mambo yote, ila hawezi kujua mambo ya mbinguni. Anaweza kukwambia mambo yote ya duniani, lakini hawezi kukwambia mambo ya mbinguni. Nabii wa kweli ni yule aliyemrejesha mtu kutoka dhambini, anawaleta kwa Kristo Yesu. Yesu ndiye anayebadilisha roho Bwana. Mungu hatoki mbinguni aje kukwambia umelalia shuka nyeupe, eti kwamba sijui una nguo nyekundu, sijui ulienda kwa mganga wa kienyeji. Nabii wa kweli anasema acha dhambi zako, utubu, geuke, upokee uzima wa milele, upokee wokovu. Yesu akuja aambie watu wewe una kitanda cheupe, hapana, kwani wewe hujui? Mungu, nabii wa kweli anayaleta yanayosababisha wokovu, yanaleta kufunguliwa kwetu tutoke kwenye vifungo. Akakuta jamaa anatabiri, anatoa utabiri, alafu ni mganga wa kienyeji, anawatabiria watu, anawaambia watu mambo fulani kwa sababu ya uchawi wake, kwa sababu ya uganga wake, watu wakamwamini kwa sababu wana matatizo, kwa sababu wana shida, wakamwamini watu rundo, wakubwa kwa wadogo. Akiwatabiria wanasema ni kweli, akiwaambia akifanya mazingaombwe yakatokea, watu wanasema ni kweli. Wakaenda wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa masikini, wote wakamwamini, wote wakaenda. Kama ilivyo kawaida duniani humu, watu wana matatizo. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Liwali Sigio. Huyu Liwali Sigio alikuwa mkuu wa kisiwa, alikuwa mkuu wa kisiwa hicho. Naye akasikia habari za huyo jamaa, yule Sigio ambaye ni mkuu wa kisiwa au ni mkuu wa mkoa, akamwambia, na mimi namtaka huyo nabii aje nyumbani kwangu. Maana yake alimbeba mganga wa kienyeji akamweka nyumbani. Wakumweka nyumbani kwako sio mganga wa kienyeji, wala sio mtume na nabii, wala sio chumvi wala keki. Ni kumweka Yesu kwenye maisha yako, ndio utapata amani ya kweli. Amani ya kweli inatoka kwa Bwana, uzima wa kweli unatoka kwa Bwana. Piga kelele, sema amen iliyo hai. Akambeba mzima mzima yule mkuu wa mkoa, yule mkuu, yule liwali, akambeba nabii, akabeba mganga wa kienyeji, akamleta nyumbani kwake, akawa anamtabiria, akawa anamtabiria. Kama vile na wewe umemweka nabii kwenye simu yako, umeweka waganga kwenye simu yako, simu imejaa waganga mpaka inastaki. Nakwambia wakumweka kwenye moyo wako ni jina moja la Yesu peke yake ndio unatakiwa kubeba kwenye simu yako au kwenye maisha yako, ambalo ndio msaada wako, ambalo ndio wokovu wako. Piga kelele, sema amen iliyo hai. Hizi speaker zinaweza zikasogea kidogo hapa. Zinaweza kusogea kidogo. Zinaweza kusogea kidogo. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Yule mkuu wa kisiwa alikuwa na matatizo, alikuwa na shida, alikuwa na mauzauza. Kumbe mpendwa, cheo hakiwezi kuleta amani, hakiwezi kuleta usalama, wala utajiri hauwezi kukupa usalama. Usalama wetu, uponyaji wetu hauko kwenye cheo, hauko kwenye fedha. Usalama wetu uko kwa Yesu. Pamoja na cheo alichokuwa nacho, pamoja na fedha alizokuwa nazo, Alikuwa na matatizo, badala ya kumtafuta Mungu, kwa kuwa hakumsikia, akambeba mganga wa kienyeji, yule muuza chumvi na keke na mafuta, akamweka ndani, akawa anamtabiria, anamwambia mheshimiwa, yamkini halo halo, naamini kuna vitu alimwambia kwamba mheshimiwa, naona si amembeba yuko ndani, si anamtabiria, amebeba mganga wa kienyeji. Kama na wewe uliyebeba mganga wa kienyeji, kama na wewe unavyotafuta mafuta na keki, badala ya kumtafuta Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ni saa ya kumtafuta Bwana aliye hai, ili alete majibu ya kweli nyumbani kwako, ili alete majibu ya kweli kwenye maisha yako. Mwenye majibu ya kweli ni Yesu peke yake. Ukimwamini uko salama, ukimkubali uko salama, ukimpokea uko salama. Piga kelele, sema amen iliyo haya. Yule mkuu wa kisiwa akiwa na matatizo yake, akiwa na shida zake, alifikiri kwamba mganga anaweza kuwa suluhu. Wakati amemweka yule ba Yesu nyumbani, yule sigio amemweka nyumbani. Siku moja yamkini alimwambia mheshimiwa, ofisini kwako inaonekana kuna mauzauza, alafu hukukutana na bundi, hukukutana na bundi asubuhi. Akasema nimekutana naye kabisa nabii. Kwa kweli, yani bundi yule ni balaa. Yani usipotengeneza mambo yako hapo, yani ni mbaya sana, hautakaa sawa. Shamembewa mwenyewe, sasa zinaliwa zenyewe. Ukimwenda kwa mganga wa kienyeji hana majibu, ila ana majibu ya kula pesa zako. Mtu ambaye hana shida na pesa yako ni Yesu peke yake. Ndiye hana shida na pesa yako, ana shida na moyo wako, ana shida na moyo wako, ana shida na roho yako, iponye, aibariki na itetee kwa jina la Bwana. Sema amen iliyo haya. Unaweza kuiongezea mic yangu, sijajua, labda lazima shetani akimbie. Halo, halo, halo. Ile nabii akamwambia, yule bundi uliokutana naye ni hatari na hautaishi siku mbili au tatu, naondoka. Yule Seigio mkuu wa mkoa akamwambia, sasa mheshimiwa, nifanyeje? Akasema lete milioni 1 au 2 tufanye mambo. Akamwambia nina 500,000. Akasema lete hizo hizo. Basi wakaenda wakapewa chumvi na keki. Nami nilipopewa vitu hivyo, mambo ndiyo yakazidi, hali ndiyo ikawa mbaya, ofisini matatizo yakaongezeka. Akaenda akamwambia tena, nabii, mbona mambo yameongezeka? Akasema umekosea masharti, yamkini yale mafuta hukujipakaa kwenye kisogo, labda ulipakaa mikononi. Yamkini alimwambia lete na 200,000 tuendelee kutengeneza. Akazitoa zikaliwa. Kama wewe unavyopeleka kwa mtume zinaliwa, unapeleka kwa mganga zinaliwa, lakini majibu hayakuwepo. Wakati mwingine alimwambia vitu kadha wa kadha, akaona hakuna mabadiliko, akaona hakuna amani, hakuna tumaini lolote. Baadaye wakati ile mkuu wa mkoa anahangaika na nabii, anahangaika na mchawi, anahangaika na Ba Yesu, akasikia habari njema hapa Mwangaza, watu wanaimba, wewe, kwaya zinaimba. Akauliza kuna nini? Wakamwambia Yesu anahubiriwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona, watu wanawekwa huru, watu wanaokoka, watu wanatoka vifungoni. Yule mkuu wa mkoa alipopata taarifa za Yesu akasema, na mimi namtaka Yesu, nalitaka neno la Bwana. Akatuma watumishi wa Bwana kwamba nendeni mkanitie Sauli na Barnaba waje, nataka kulisikia neno la Bwana. Unatakiwa kulisikia neno la Bwana, wala sio neno la nabii, wala sio mafuta, wala sio mganga. Hakuna jina jingine tumepewa litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu peke yake, ni jina la Yesu peke yake. Hakuna jina jingine tumepewa chini ya mbingu, ni jina la Yesu. Sema amen iliyo hai.
Kaambia niitieni, nataka kusikia neno la Bwana. Nimechoka kusikia maneno ya manabii, nimechoka kusikia maneno ya mitume, nimechoka kusikia mambo ya mafuta. Nataka kulisikia neno la Bwana. Wakaenda wale watumishi wakamwambia waheshimiwa Paulo na Sila, Paulo na Barnaba, mnaitwa na mkuu wa mkoa, anataka kusikia neno la Bwana. Siona leo neno la Bwana lina majibu lako. Yesu ana majibu ya maisha yako. Yesu ana tumaini lako. Yesu yu hai, yuko mahali hapa jioni leo, anakwenda kutenda mambo ya ajabu, anakwenda kufungua kifungo chako, aenda kufungua tabu yako, hautabaki nayo tena. Umeenda kwa mitume na manabii na simu zao unazo, lakini hazina majibu. Jibu ni kwa Yesu aliyemleta. Ukimpata uko salama salimini. Halo, halo. Paulo na Barnaba wakasema tumepata tenda. Wakaenda kwa mkuu wa mkoa, wakaenda kwa liwali. Wakati wamefika, walipofika wamekaa, liwali anasikia neno la Bwana, wanaanza kushuhudia, wanaanza kusema, wanaanza kumhubiria. Wakati wanahubiri, uwepo wa Bwana umeshuka, unatembea mle ndani. Yule Bar-Yesu akaanza kusema, wa jamaa watabeba ng'ombe wangu, watambeba huyu, alafu nitakosa fedha, alafu nitakosa watu. Sasa hapa cha kufanya, na mimi nifanye maujanja, na mimi nianze maujanja, ili huyu sikio, huyu mkuu wa mkoa asipate kuamini. Akaanza kuroga pale pale. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukafikiri si kwa nini watu hawaji mkutano. Kuna kazi za shetani zinazoendelea kwenye ulimwengu roho, na sisi tumekuja, lazima zitinduliwe kwa ajili ya Bwana. Lazima zivunjwe, vunjwe, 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 lazima zikanyagwe, kanyagwe, lazima ziteketee, lazima ziharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima ziharibiwe, lazima zitinduliwe, hata kama zimesimama. Yule akaanza kushindana nao. Biblia inasema kwamba akashindana nao au akafanya vita nao, akaanza kufanya vita kuzuia asipokee neno. Wako watu wanaofanya vita ili watu wa mwangaza wasipokee neno, ili watu wa mwangaza wasiokoke. Lakini hata kama watajitahidi, lazima Bwana ameshinda. Hata kama wangefanyeje, neno la Bwana limeshinda, na zaidi ya kushinda na litashinda. Lazima mwangaza itaokoka tu, lazima Kisasa itaokoka tu. Hata kama wajipange, lazima watasambaratika. Wakina Bar-Yesu wanaozuia watu wasiokoke wasije kwenye mkutano, lazima watasambaratishwa kwa jina la Bwana. Halo, halo. Mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba mchungaji, tukitaka kwenda kwenye mkutano, ana matatizo, ana shida, ana majanga, ana tabu za kutosha, lakini akitaka kwenda kwenye mkutano anajikuta ushindani mkubwa, anashindwa kwenda. Hata kama akifanikiwa kufika kwenye mkutano, akifanikiwa kufika kwenye mkutano, mhubiri anasema tusimame, yeye anachomoka, anaondoka, ananiambia, yani maombi yakikaribia, anasema moyoni, anaambia ondoka, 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 ninaondoka. Siku nyingine akifika hata kwenye ibada, anajisikia kuondoka, anasikia kuondoka, anaondoka kabla ibada. Na hapo alienda kutafuta msaada, alienda kutafuta maombi, lakini kuna kitu kinamzuia, kuna kitu kinapinga. Kumbe ni nguvu ya shetani inayopinga watu wasisikie, watu wasielewe. Lakini wao wanapinga ama wanakataa, lazima Yesu ameshinda, lazima kitaeleweka, lazima kitaeleweka, lazima kitaeleweka, maana Yesu ameshinda. Yeye ni kiboko, yeye ni mwamba wa kuokoa. Lazima Watu wake lazima wataokolewa, lazima watafunguliwa, wataziona baraka za Bwana, watauona wokovu wa Bwana. Ni siku za kuona wokovu wa Bwana. Piga kelele, sema amen. Biblia inasema Paulo na Barnaba walipofika, yule jamaa akaanza kushindana nao, akaanza kupambana nao ili kwamba yule mtu asiokoke. Shetani anashindana na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Unaona huna mpango na mambo ya Mungu, unaona kama hayana maana, unayapuuza, unayakataa, unakimbia. Jua ni Ibilisi anaingia kwenye moyo wako, anaweka uzito. Lakini kwa maneno haya, kwa injili hii, Bwana anakuita, anataka akuokoe, akutoe kwenye tabu yako, akutoe kwenye msiba wako. Sema amen ile hayo. Bila sema akashindana nao, akapambana nao, hataweza kupambana na sisi. Tunaye jembe dume aliyeshinda kuzimu na mauti. Hata angeshindana hatashinda, hata angepambana hatashinda. Lazima Bwana afike kwako, lazima Bwana akufikie. Injili ikutana na vita, lakini imeshinda mpaka leo, mpaka Yesu anakuja bado itahubiriwa tu. Akashindana nao. Biblia inasema Paulo akamkazia macho, akamwona anaroga. Hata kama wanaroga, tunatuma kombora za moto, tunatuma mashine za moto juu ya uchawi wote, juu ya giza lote. Unajua shetani yuko hivi, anaweza kaingia hata kanisani au popote. Lengo lake ni kuzuia watu wasioamini, wasiamini injili, wasiokoke, wasiupate wokovu kwa roho zao. Anapambana nao. Ndio maana injili imekuja kuvunja vunja zile ngome za adui. Unajua uchawi ni kitu cha hatari duniani kwa mtu ambaye hana Yesu. Yule jamaa alikuwa mchawi, mganga wa kienyeji. Kazi yake, unajua wachawi wakiwa sehemu au lengo la wachawi, kazi yao ni kukaa na kuharibu kwamba fulani na fulani ndoa yao iko vizuri, tufanyeje tuiharibu? Ama mnapendana na mke wako au na mume wako, ama kazi zako zinaendelea vizuri, wao wanaona kama unawaringishia, wanaenda kwa mganga wa kienyeji, wanasema tumekuja, Sofia sina nani, wanaringa sana kwenye mtaa wetu. Mnataka nini? Tunataka waachane na mume wake, tunataka kazi yake iharibiwe. Wanaenda kwa mganga wa kienyeji, anawaambia leta 20,000, leta milioni, leta laki, leta mbuzi. Wanapeleka. Kazi ya shetani, anawafunga biashara isiendelee, wanafunga ili usiolewe, wanafunga ili ufarakane na mume wako, wanafunga mambo yako yaharibike. Waganga ndio kazi zao. Mtu kama hana Yesu, mambo yake yataharibika. Anashangaa, mbona mambo hayaendi, mbona hakieleweki? Kumbe wamekufunga, kumbe wamekuharibu akili, wanaharibu maisha yako. Ndio kazi ya shetani, ndio kazi ya shetani. Sio kwamba watu mama hawezi kuzaa, lakini kuna kitu shetani amefunga. Sio kwamba huwezi kuendelea, lakini shetani amefunga. Sio kwamba huwezi kupata kazi, lakini shetani amefunga. Sio kwamba huwezi kufanikiwa, lakini shetani amefunga. Nikwambie jioni leo kuna jina la Yesu. Yesu ni jina la kazi. Vilivyofungwa na shetani, vilivyokamatwa na shetani, vilivyokandamizwa na shetani, lazima viachiliwe kwa jina la Bwana. Lazima viachiliwe, lazima vifunguke kwa jina la Yesu, vifunguke. Huyu ba Yesu alikamata roho za watu, alikamata nafsi za watu, alikamatwa mpaka mkuu wa mkoa. Sembuse wewe mpendwa, jamaa alikamatwa akawa anazitoa watu wanazira. Kama wewe zimeliwa sana, umezunguka Morogoro, umezunguka Kilombero ili kwamba uweze kupenya. Hautapenya kwa nguvu zako, hautapenya kwa namna yoyote. Yule Segio mkuu wa mkoa alijaribu kumtafuta huyu jamaa, yamkini mambo yake yakae sawa, Lakini mambo hayakukaa sawa. Alipowaita Paulo na Barnaba, wale aliposikia neno la Bwana, hata yule mchawi aliposhindana, halo, wakati yule mkuu wa mkoa au mkuu wa kisiwa yuko na watumishi wa Bwana, alijaribu kuroga ili azuie tena mambo yake ili asiendelee. Na kwambia nguvu ya Yesu ilishindwa juu ya nguvu yaliyomo ndani ya Paulo na Sila. Nguvu iliyokuwemo ndani ya yule mchawi ilibounce, ilishindwa. Ukiwa na Yesu, nguvu ya shetani lazima ishindwe, nguvu ya uganga lazima ishindwe. Alizoea kumwibia Bwana, alizoea kula pesa, alizoea kula ng'ombe, lakini alipokutana na watumishi wa Bwana, alipokutana na habari njema, ile nguvu ya Yesu iliyeyushwa, iliisha, haikufanya kazi tena. Halafu Paulo akamkazia macho, akamwambia, wewe ni muovu tu, unaharibu maisha ya watu, wewe ni nabii muongo, wewe ni mchawi muongo, huna chochote. Alipojaribu kushindana nao, Paulo akasema, unapigwa saa hii mpaka upigike, vinguvu vyako vitayayuka, na sasa utapigwa upofu, halafu hutaona jua tena. Wakati Paulo amesema hivyo, yule mchawi na nabii akaona giza kwenye macho, akatafuta mtu wa kumshika, akatafuta mtu wa kumshika, akaanza kuhangaika. Maana Mungu akiwa upande wetu, maadui zetu watapigwa wapigike, watafungwa, wataharibiwa, hawataendelea na mambo yao. Adui yako hataendelea na mambo yako. Waachie mambo yako kwa ajili ya Bwana, wasiendelee na mambo yako, wayaachie kwa ajili ya Bwana, wayaachie kwa ajili ya Bwana. Wapigwe wapigike, piga kelele, sema amen. Ile nguvu ya Yesu iliyeyuka huwa ikaisha, alafu akapigwa mbele ya bosi wake. Yule mkuu wa kisiwa, yule liwali, alipoona mganga wa kienyeji nabii wa uongo amepigwa, yule mkuu akasema, hii ndio yenyewe, hii ndio yenyewe. Akaona Yesu ameshinda. Yesu ana nguvu, Yesu ana uwezo wa kukutetea, wa kukusaidia. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ameshinda, Yesu ameshinda. Pamoja na upinzani wake wa kupinga injili simfikie mkuu wa kisiwa, akapingana na kina Paulo, akashindana na kina Paulo, lakini mchawi yule hakushinda. Watashindana lakini hawatashinda, watapambana wewe hawatakushinda. Ukiwa na Yesu lazima utashinda, bila Yesu hutashinda. Yule mkuu wa kisiwa, yule mkuu wa mkoa, kabla ya injili, kabla ya habari njema kwenda kwake, alikuwa anagaragazwa, alikuwa analiwa pesa, lakini injili ilipofika, oh, akaona uwezo wa Bwana, akaona uwezo wa Bwana, akaona uwezo wa Bwana, akaona uwezo wa Bwana. Unajua hakuweza kujitetea mwenyewe juu ya yule mchawi, hakuweza kujitetea. Halo, yule mkuu wa kisiwa hakuweza kujitetea mwenyewe, lakini alipompata Yesu ndipo alipojitetea. Maana hakuweza kumfukuza yule mganga, angemfukuza angemtengenezea ajali. Ndio maana wakati mwingine hata waheshimiwa wengine wanakufa kwa sababu wamepambana nao wakawaua, lakini ukiwa na Yesu hawatakufanya chochote. Utaishi na utaendelea, utauona wema wa Bwana. Jioni ya leo umpate Yesu aliye jibu lako. Sema amen, sema amen. Yule shigio alipompata Yesu akatoka kwenye mikono ya wachawi, akatoka kwenye mikono ya waganga, hawakumsumbua tena, shida hazikuwepo tena, maana amempata Mwokozi, anaenjoy maisha. Nikupe ushuhuda moja alafu tukaombe. Halo, halo. Mama moja alinipigia simu, nilikuwa mjini, kwa mjini nakula hewa, nikasikia lililililili. Nikamuuliza wewe nani? Akasema fulani, niko sehemu fulani, niko kwa fulani, tuna shida na wewe.
Tukasema sawa, tukutane kanisani mchana. Baadaye akafika, ilikuwa jioni kwenye saa 12 wakafika. Walipofika tukakaa, ile mama akaanza kueleza jinsi ambavyo shetani anachezea maisha yake. Shetani ni mharibifu, hatakiwi kuishi. Shetani lazima ashughulikiwe, na ili umshughulikiwe lazima uwe na Yesu Mwokozi. Bila Yesu hutamshughulikia shetani, atakushughulikia mwenyewe. Sasa sikiliza, anasema mchungaji, nina shida. Anasema nikiwaza kufanya kitu fulani, tayari yale mawazo nayowaza nifanye, nikienda nakuta pameharibika. Yaani nikiwaza kufanya kitu fulani, tayari yale mawazo wale maadui wanayo, nikifika hapo nilipowaza nakuta kuna uharibifu. Tena naonyeshwa kabisa ya kwamba nilichokiwaza kufanya kuna watu wanaharibu. Nikitaka kufanya jambo fulani, anasema naoteshwa hapo hapo kwamba kuna watu tayari wameshafika wanaharibu. Na ni kweli, kila nikifika hapo nakuta ile mambo yameharibika. Alafu anasema mchungaji, yani usingizi kwangu ni tatizo. Nikamuuliza shida nini? Akasema nikilala usiku ubavuni kwangu huko nilala ubavuni, nasikia mtu anahema. Nikipapasa niko peke yangu, lakini kuna jamaa na hema pembeni yangu. Sasa najiuliza kuna nini hiki? Kuna nini? Anasema wakati mwingine nasikia anafungua na mlango kabisa, halafu mtu mwenyewe simuoni. Na wakati mwingine nasikia anashuka kabisa kitandani. Nikiwasha taa simuoni. Yaani ninateseka. Nimeenda kutafuta chumvi, nimeenda kutafuta mafuta, nimeenda kutafuta keki, lakini msiba uko pale pale. Hali yangu ni mbaya, mambo yanayonisibu ni mengi, sina amani kwenye maisha yangu, natamani nife, maana hata sijui kinachoendelea, na mambo mengine mengi akaeleza. Nikamwambia mama, pole, yuko Yesu anayemaliza kesi yako. Ukimpata Yesu wachawi hawatakuchezea. Kuna wengine wana mimba za waganga wa kienyeji. Umezaa toto alifanani na mjomba wala shangazi wala mtu yeyote, hata ijulikani ni nani, kumbe mganga wa kienyeji. Kuna watu wana watoto sio wakwao. Hiyo michezo lazima ishie hapo. Ukimpata Yesu akiingia hapo nyumbani, hao wanaokuchezea hawatakuja, maana watakutana na jembe dume anaitwa Yesu. Atawasukuma, atawatupa mbali, atawang'oa kwenye maisha yako, alafu utakuwa salama, maana Yesu ni jembe nyundo ya kung'oa mashetani. Jioni leo ukimpata uko salama. Yule mama akateseka, akapata shida. Anasema hata ningeenda wapi yako pale pale, hata ningeenda wapi yako pale pale. Akasema sasa mchungaji, nimesikia wewe unaombeaga watu. Nikamwambia ndio naombea watu, lakini yuko Yesu anayewaponya. Ukimpokea leo, tabu yako imeisha. Nakwambia na mengine mengi, mengine yameoa, mengine sio mekaa kichwani, mengine miguuni, mengine kila kona. Amebeba mzigo kama ulivyobeba mzigo, yamezuia maendeleo yake. Anasema nikiolewa tu, anasema nikiolewa, yaani mwanaume ananiacha bila sababu za msingi, yaani bila sababu za msingi ananiacha. Nilipata mwingine, yaani hakuna sababu za msingi, ameniacha, hata sijui kinachoendelea. Mchungaji, unaweza kunisaidia? Nikasema mimi siwezi kukusaidia. Yuko Yesu anaweza kukusaidia. Yuko Yesu anayetutetea. Yuko Mwokozi, ataondoa tabu yako sahihi. Ukimkubali Yesu, ukimpokea Yesu, Taabu yako, shida yako, mahangaiko yako, kwa heri, kwa heri, kwa heri, maana Bwana alibeba yote msalabani. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi mpendwa, utakuwa salama salimini. Piga kelele, sema amen iliyo hai. Nikamwambia mama, kitu cha kwanza ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, na Bwana akishuka kesi yako imeisha. Aliniambia amehangaika kwa waganga kama wote. Wewe bado unahangaika na waganga, unahangaika na mafuta na keki za mitume. Hangaika kumpata Yesu. Ukimpata Yesu, baba, uko salama salimini. Maana hata waganga na mitume hayo yanamhitaji Yesu. Aliyekufa kafa. Yaani kaburi ambalo liko wazi ni moja tu la Yesu. Wengine wote yamefunika, na watakao kufa zinafunikwa, lakini na Yesu ndio liko wazi. Ameshinda matatizo yote, ameshinda mauti yote, ameshinda kesi yote. Anaweza kukushindia, anaweza kukutetea, anaweza kukupa uzima tena. Hata kama ulikuwa unaweweseka, unakaribia kufa, hautakufa tena. Yeye Yesu popote alipita, zawadi aliyoitoa ni ya uzima. Alipofika akakuta mtu amekufa, wanalia, anasema usilie. Ananyosha mkono, anamkamata aliyekufa, anamuinua, anakuwa salama. Hata leo kama kuna mambo yamekufa, mambo hayaeleweki, kitaeleweka leo kwa jina la Yesu, kitaeleweka. Sikiliza, nikamwambia piga magoti. Hajashuhudia, ila namsubiri subiri ili akuekwe kidogo, alafu nimwambia sasa shuhudia. Ni bado ni mchanga, nafikiri kuna wengine wanamfahamu hapo, wengine hata hawamfahamu, maana bado ni siku chache. Nikamwambia piga magoti, akapiga magoti. Nikamwongoza sala ya toba mama wa watu. Anajiuliza kwa miaka yote, kwa miaka nenda rudi, hivi naweza kufunguliwa kweli? Nikamwambia leo kesi imeisha. Yaani rurubaha, kesi imeisha. Mradi umekubali, umekubali Yesu aingie maishani mwako. Yesu akiingia kesi imeisha. Kesi yako imeisha. Sio mtume na nabii akitokea na mafuta na udongo. Yesu akiingia ndio anamaliza kesi. Mwingine akaandika kwenye bango, kesi yako imeisha. Mtu yenyewe hata Yesu hana, yeye mwenyewe ana kesi. Mtu ambaye hana kesi ni Yesu peke yake. Yesu hana kesi yoyote. Ndio maana anawasaidia watu viesi vyao vikapate kuondoka na kushindwa. Yeye ndiye ameshinda Bwana. Ukikutana na Yesu kesi imeisha. Ukikutana na mtume na nabii kesi inabaki pale pale. Ukikutana na Yesu kesi imeisha. Na jioni leo ukikutana na Yesu kamkubali, kesi yako imeisha. Imeisha. Imeondoka. Haitakuwepo tena. Nikamwambia leo kesi yako imeisha. Ukikutana na Yesu, sio mimi. Mimi kesi yangu alibeba Yesu. Na wewe kesi yako anabeba Yesu. Ukimkubali uko salama. Akasema haya, nikamwongoza sala ya toba. Nilipomaliza nikaweka mikono mpendwa, nikaanza kumsulubisha shetani, nikaanza kuachilia neema ya Bwana katika jina la kazi. Nikaamrisha kwa jina la kazi. Yesu ni jina la kazi. Yesu ni jina la kaka. Yesu ni jina la kazi. Nikasema kwa jina la Yesu aliye hai. Nikaona Nikasema ninyi ndio mlikuwa mmeoa wapangaji msiokubaliwa, mlichumbia bila kuchumbia, mjatoa mahari. Ninyi mmeoa bila mahari, bila makubaliano, hata yeye hajawakubali, ndio maana amewashtaki kwa Yesu. Sasa si pepo simba, pepo si dume, si nani, haya changamka. Tukasema asema hata ungurume, haya maneno tu. Tukapiga na kupigisha, tukapiga na kupigisha, tukapiga na kupigisha. Yaani ni ngumi za kiroho. Fukuza, piga, pigisha.
Bonda, sambaratisha, ng'ata na meno. Ai. Piga pigisha. Tunaondoka, naambia toka. Nenda. Halo? Halo? Piga kelele sema amen hai. Yu hai Mwokozi. Anaponya na kuokoa. I said tulimtandika. Tulimng'oa mpaka na meno. Tulipo karibu risali zima tunapambana nayo. Tunapambana nayo. Baadaye yakafyatuka. Yakapigwa pa, yakapigwa pa, yakapigwa pa, yakaondoka, yakaaga. Yakasema tunaaga. Tunaaga, mmetuweza. Mmetuweza. Tuambie Yesu amewaweza. Yesu anayaweza. Yesu anayaweza. Yesu anayaweza. Yesu anayaweza. Yesu ni yote na ndani ya yote. Ameyaweza yote. Yesu anayaweza. Yesu anayaweza Bwana. Akayaweza. Yakaondoka, yakakimbia. Mama tukaona anajipangusa. Anajipangusa. Alafu akalia machozi. Nikamwambia mama pole. Huku tumechoka, tulikuwa wawili tunakemea. Tuko lakini nimeondoka. Hello? Lakini nimeondoka. Mama yule alipoamka akawa anapepesuka hivi. Akaenda akaegemea ukuta. Akamuuliza vipi? Akasema najisikia mwepesi kama karatasi. Nikasema waliokuwa wamekaa kwenye kichwa, kwenye mgongo, wameshapigwa, wameondoka. Umebaki peke yako. Mama kumbe alibeba mzigo mzito. Yaani kuna mengine kwenye nywele, anasema mgongoni kama nilibeba gunia. Anasema mgongoni kama nilibeba gunia. Yaani huko kichwani natembea utafikiri bounce. Unaweza ukaona mtu anatembea barabarani kumbe ana mizigo. Yaani mizigo yaani afadhali angeweka kwenye lori. Sasa amebebeshwa. Na Bwana Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mazigo, nitawapumzisha. Leo upumzishe kwa jina la Bwana. Mama akafunguliwa. Huwa anakuja kanisani, sio ni mchanga hata wengine wamfahamu. Nikamuuliza yule mkabidhi, anaendeleaje? Akasema mama wa watu ana furaha na amani, ni shangwe kwenye maisha yake. Anasema ana enjoy maisha, ana enjoy maisha na Yesu. Amelala sawa sawa, yale madudu hayakuja tena, yanayoshuka kitandani hayapo tena, yaliyomuoa hayapo tena. Ameolewa na Yesu, mtu wa amani. Yuko ndani ya Yesu, yuko ndani ya Yesu, ana enjoy maisha, hakuna shida tena. Nikamuuliza tena, anaendeleaje? Akasema anaendelea vizuri. Kijana, naomba tusiondoke, nataka tukaombe. Huko mbele yako kuna vitu vimetegwa, naomba tuombe kwanza alafu ndio ondoke. Rudi, njoo tusimame. Simama. Simama. Sawa, naomba usiondoke. Nimejisikia shida iliyosababisha ni kwa sababu nilikuwa mbali na wewe, kwa sababu ya dhambi zangu zilizonitenga na wewe, zikanifanya shetani apate nafasi kwenye maisha yangu.
Zikanifanya shetani apate nafasi kwenye Lakini jioni ya leo,
Lakini jioni ya leo, kwa injili hii, kwa maneno haya ya kwamba wewe ni Mwokozi, wewe ni Mwokozi, ulikufa msalabani, damu ikamwagika ili tutakaswe dhambi zote, ili shetani asipate nafasi kwenye maisha yetu.
kwa injili hii, kwa maneno haya kwamba wewe ni Mwokozi, ulikufa msalabani, damu ikamwagika ili tutakaswe dhambi, ili shetani asipate nafasi kwenye Bwana Yesu, Mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote Nilizozitenda.
Zingine nakumbuka, zingine nimesahau.
Zingine nakumbuka, Zingine nimesahau.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kwenye kitabu cha hukumu.
Uliandike jina langu leo kwenye kitabu cha uzima.
Uliandike jina langu Kwenye kitabu Namkataa shetani Na kazi zake.
Na mkataa shetani na kazi zake zote. Shetani, toka kwangu, Toka kwangu.
Shetani, toka kwangu. Toka kwangu.
Ninakukataa, ninakukataa Tangu leo, Tangu leo nampokea Yesu.
Ninakukataa. Ninakukataa. Tangu leo. Tangu leo.
Ee Yesu, ninakupokea.
Ee Yesu, Ninakupokea.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sintarudi nyuma tena, sintatenda dhambi tena.
Sitarudi nyuma tena, sitatenda dhambi tena.
Nifundishe kuyajua mapenzi yako.
Nifundishe kuyajua mapenzi yako.
Asante kunisamehe, asante kuniokoa, asante kunipa neema hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen.
Asante kwa asante kuniokoa, asante kunipa neema. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sogea hapa mbele kabisa, sogea. Ametaka kufanya maombi ya kuua mashetani. Yesu yuko hapa. Weka mikono kifuani. Kama kuna mgonjwa huko pia sogea hapa. Hii sauti naona imepungua, sijui ni umeme au ni nini. Nafikiri kesho tutaweka vizuri. Sema toka shetani, toka shetani, toka shetani. Ninakukataa, ninakukataa. Roho za magonjwa, roho za mashetani, roho za uchawi, roho za ushirikina, nguvu za giza, kwa jina la Yesu, toka kwangu. Ninakukataa, ninakukataa. Roho za magonjwa, roho za pepo chafu, niachie, niachie kwa jina la Yesu. Sema toka shetani, toka shetani, toka shetani. Endelea kusema toka shetani. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, naachilia moto unaopenya, unatembea juu ya watu hawa.
In the mighty name of Jesus. Jina la Yesu, nguvu za kuzimu, uharibifu wa shetani, mamlaka za kuzimu, kwa jina la Yesu tunaapisha kila kazi ya adui kwa jina la Yesu.
Kila mamlaka za kuzimu, utendaji wa ibilisi, teketea kwa moto, teketea kwa moto, na washa moto kwa Yesu hai. Kila pepo kuzimu, pepo haribifu, toka achia, toka, toka nenda, toka nenda, toka nenda achia, toka nenda achia, toka, toka, toka nenda, toka nenda achia, toka nenda achia, toka nenda achia, na kupinga kwa uwezo, natangaza kufunguliwa.
In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu navunja kila nguvu ya adui, kila pando la ibilisi naling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Damu ya Yesu inatembea. Atoka, atoka, toka nenda, atoka, toka nenda achia, toka nenda, toka, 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 toka achia, toka achia, toka achia, atoka, atoka, toka nenda achia, toka nenda achia, toka nenda achia, toka, atoka, toka, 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 toka achia, toka achia, toka mpangaji mbaya, toka nenda achia, toka nenda achia, toka, atoka.
Toka, achia kwa jina la Yesu. Nguvu za kuzimu, roho za uharibifu, mamlaka za giza naziapisha katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kila eneo la maisha yake na amuru damu.